Guys, Sky ameweza kutoboa siri kubwa sana akiwa kule sehemu za UK. And guys, and let me tell you guys, watu wengine wote, hata watu wa familia, like wanaweza fail hao watoto, but for Kanyari hawezi fail watoto wake. Hao watoto hawezi teseka. Watu wengine wanaweza waachilia, lakini Kanyari baba yao, their biological father, hawezi waachilia wasuffer. So karibuni sana, like the video, subscribe and remember to turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, karibuni sana. So guys, wacha tuende straight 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 to the video. So kuna watu walikuwa nasema that watoto wako sawa wakiwa na Tash cause wameko na ile bond, wamekaa sana for long together. Remember, bond ya Tash na Dani inakuanga too much cause Tash amekaa na Dani kutoka kakiwa kadogo. Naye Kanyari anasema that Sky anampenda sana cause Sky alilelewa lelewa sana na Kanyari before mama yao separate na baba yao. So that's why mnaonanga like Sky ako kwa Kanyari, Dani ako kwa Tash. But hapa kuna issue kubwa, hapa kuna shida kubwa sana. Yes, Tash akiwa ako sawa na wale watoto pale, hakuna mama pale, ni ule house help and you know, huu ni mtu hata si ukoo wenu, si damu yenu and all that. Remember, familia imekaziwa kuingia pale, so hakuna mtu anaweza access pale. So imagine tuseme, nowadays mambo imebadilika sana. Tuseme right now Sky ashafika huko ama bado hajafika na huko ndo anaelekea, because with that age mnaelewa kuna watu ina depend hiyo nini inakuja mapema, ingine ina delay, so ina depend na hormones. So I'm trying to imagine hiyo wakati ama zile siku zikifika ama zikikaribia, Sky ako pale kwa Tash akimwambia, "You know what daddy, sijui nataka pads, nanyesha and all that." Hmm? Ako pale yani, sometimes mi na feeling like better hata aambie Kanyari, unajua ni babake na anamuelewa, na Kanyari uzuri wake anapenda watoto wake, hata kama ukuwa mtu wa mavituko sana, sidhani anaweza fanyia watoto wake unyama. I don't think so. I don't think anaweza fanya kitu kama hiyo. And sorry guys, watoto sahii wako UK, hao watoto wako kwa Shiro Strat huko UK. Wale watoto wako na furaha ingine ijayoonekana, yani watoto walitoka huku wakachange, yani tu wako na furaha wakiwa karibu na ule mama. And I'm trying to najaribu pia kuimagine, unajua Sky akienda ambie Shiro, "Auntie, na feel na nataka pads and all that," haitakuwa big issue kwa hata Shiro mwenyewe ni mama ya wasichana wawili, so anaelewa hizi vitu, but for a man ni ngumu sana, ni ngumu sana, na hakuna mtu anapaswa kujua your days. It's either you, your mom, hata saa ingine si lazima ajue. But pale imagine Tash ndio anapewa hizo ripoti aende anunue pads and all that. Hata kama atampea pesa already anajua that oh, uko huko. And hiyo kitu yani wale watoto kuachwa na mama at that age, mi na feel like inauma sana, inauma sana. And pia at least kama wale watoto wangepewa shushu yao ama shushu yao angekuja kuwa naishi na huku, ingekuwa at least najua pia shushu wanajua. Yeah, wakiwa na shushu it's better juu angalia hapa huko kwa Shiro wameenda tu for a trip, walikuwa wameenda kule wa enjoy Christmas and then warudi. Hawataishi kule kwa Shiro forever, hawatasomea kule. Ingekuwa nasomea huko ingekuwa okay, but for now wanarudi tena Kenya. Maanti yeah, asiona sasa watoto juu ni aje walilelewa juu makuzo wako huko, na mi siwezi danganya, mimi sijaiona Sky ya tushaimuona wakienda na mama yao, wakaenda wakasurprise mama yao, yani wakatengeneza tu nyumba yake vizuri sana, but from there mi sidhani like kama kuna siku nishaiwaona na kuzuru ama nani ama nani. Like ni watoto wamelelewa tu kama ni mama na baba ni mkae hivyo. Watu wengine sijui masisi makuzo sijui uncle sijui auntie sijui nini ina happen.
But mtu ni vile amefunza watoto, maybe walifunzwa kuishi hivyo, maybe walifunzwa kuishi maisha yao, you never know. You never know. But see now, hakuna mtu, shosho ndo huyo ako USA, hajakuja Kenya. Kulikuwa na reports that hata niye mwenyewe alisema that ana fly back to Kenya kuja kuchukua watoto. Of which ni ngumu, hawezi chukua wale watoto arudi nao. It's either akae huku, akubali kuishi Kenya, akae na wajukuu wake, or aendelee kukaa USA na watoto wakae hapa Kenya. Of which wao wenyewe watakuwa wanaumia. Imagine kuishi na house help ambaye si mtu wa ukoo, si mtu wa damu yenu and all that. It's better hata uishi na kuzo yako ama auntie ama uncle yako, mtu wa familia, mtu unajua at least. Chances za kukua msii haziko high. You know? Na imagine Sky akifikia hiyo time sasa. Yeah, najua kuna watu watasema, "Oh, watu siku hizi washa nini, wanaelewa hizi vitu hata wanaume." Yeah, sikatai. Kuna wanaume hata wanaendanga shopping na watoto wao na make sure amewashopia hizo pads and all that. But si watu wote na hizi vitu wanakuanga open kwa wababa zao, especially mtoto akiwa that age, young age, ukuwa na ile uoga, you know, ukuwa ni kama anaona ni kama amefanya dhambi kubwa sana, hizi ni nini zimekuja, you know, vitu kama hizo. So hiyo ndio ile time huyu mtoto anahitaji mamake ama mtu kama auntie ama shosho wa karibu sana. Huyu mtoto akipitia challenges za kimwili nini nini, ni ule baba. Hakuna hata mama karibu. Hiyo maisha ni hard. Hiyo maisha ni ngumu sana. Eh? Yeah. Hao watoto hakuna kitu wamelack, yes. Na hawawezi suffer Kanyari akiwa alive. Imagine Utash, kwa mfano, anaweza kosa kuwasaidia. Of which watu kuna rumors zinasemanga that yeye haprovidingi. Hadi chakula ni lazima Kanyari atumane ikuje shopping nini nini, manguo lazima ashopie watoto. But in case huyu jamaa ainue mikono, in case aseme yeye amechoka kulea watoto ambao si damu yake, hao watoto wako na baba ambaye anawapenda, ambaye anawajali, ambaye ni Kanyari. Na by the way, I respect that man so, so much. Najua watu wengi ya man is to error. Tunafanya makosa na tunarekebika na tunabadilika, tunaamua kuchange. Kanyari alifanya makosa, mambo mingi at first, but haimaanishi juu alifanya hizo vitu zote ati ye ni mbaya kwa watoto wake. No, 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 no. Unaweza kuwa mbaya kwa watu huku nje, but kwa familia yako, your own family, you are the best. So guys, hapo kuna changamoto kubwa sana ikiingia ni hiyo side. Hapa ni ile unasemanga, like, pesa, money is not everything, you know. Like, mama ni mtu wa muhimu sana kwa maisha ya watoto wake, especially at this young age. Hao watoto wameachiwa ile place mbaya sana, ile age mbaya sana, ile age wanataka ile, yani kuwa guided and all that. But we pray at least mambo ita change. Tash huyu alegeze hiyo nini yake, heart yake, akubali familia waweze kuaccess wale watoto, wakitaka kuwatembelea wanakuja, wanawasikiza, wanaongea na wao, wana feel maybe kwenye hawako sawa, kwenye wako sawa and all that. Wache kukaa tu pale. And that's why hata Kanyari at first alikuwa amekataa kusaini ile nini waende ile trip, na baadaye akakuja tena akajifikiriria, akaona ina make sense. Let them go. Wacha waende at least wapumzishe akili. Alijaribu tu kuimagine ile nyumba, zile memories, mama yao kwenye alikuwa anakaa, wakizunguka, hayuko, wako tu pale kutoka November 10th, kutoka mama yao apass. Akaona no, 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 no. Wacha at least waende kule, washike mwaka huko, wakule Christmas huko, wakirudi wakurudi wakiwa sawa. And that, in case you can see vile wanafurahia wakiwa huko na wale watoto wa Shiro. And nitashinda kusema that Shiro is the best. Huyo ni rafiki wa marafiki wa marafiki.
The best friend ever, best friend ever. So guys, mi sijui what do you think about your story? Let me know. Najua nyi wote mko na my opinions, but tukue respectful in the comment section, okay? Yes, so that is it guys. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. But kwa the next video. Bye bye.